Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana tupo hapa na H Baba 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 H Baba H Baba. H Baba bana anaendelea kurusha madongo madongo. Ameendelea kurusha madongo upande wa pili, upande wa WCB, baada ya albamu ya Harmonize kuwa imetoka rasmi siku ya jana na inaendelea kufanya vizuri sana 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 sana. Inaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao, kwenye digital platform zote. Inafanya vizuri, ukienda Audiomack inafanya vizuri, ukienda Spotify, YouTube, kwa kila sehemu inafanya vizuri kwa sasa hivi, na huenda kufikia baada ya wiki moja tutakuwa tumeshaona mambo mengi zaidi. Sasa yeye amekuja kuchukua hapa, hizi ni kuna album ya Alikiba, kuna album ya Alikiba ambayo Only One King, alafu kuna ya Kwanza High School, alafu kuna EP ya Chui, alafu hapo kulikuwa na Ed Sheeran, ni msanii kutoka Marekani. Amekuja kuposti hizo album na kuja kusema kwamba mambo ni mazuri huku, vipi kwenu? Kusema kwamba mambo ni mazuri huku, vipi huko kwenu? Mtuletee albamu inaitwa Kiazi. Najua leo hautolala, chezea high school wewe. Kiukweli Harmonize unajua sana, kwanza umeweka rekodi, ndio mwanamuziki wa kwanza umetoa album ukiwa Marekani, kwa kina 50 Cent na DJ Storm. Anasema haijawahi kutokea, ndio maana wale jamaa wananuna muda wote. Na leo nimeamini wewe ndio ulikuwa unawatungia toka umeondoka kule, wanatoa nyimbo hazieleweki kabisa, nyimbo mbovu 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 mbovu. Anasema albamu yao itakuwa ni mbovu, trust me, itakuwa ni mbovu hatari sana. Harmonize yeye, unajua sana hapa nakula ngoma juu ya ngoma, unaimba staili zote za mziki, we ni noma. E bwana umeua mno brother. Albamu hii na ya Akiba ndio albamu za kusikiliza, ila hiyo albamu inayokuja inaitwa Kiazi, sitoisikiliza hata kidogo. Ni bora Afro Singeli yangu ya kinyumenyume ni kali kuliko albamu ya Kiazi. Majina yamekwisha, kwani mpaka uite albamu yako Kiazi? Kwa maana yake hapa H Baba anatuambia albamu ya Mondi itakuwa inaitwa Kiazi. Amekuja kusema kwamba mambo ni mazuri huko, vipi kwenu? Mtuletee albamu inaitwa Kiazi. Najua leo hautolala, chezea high school wewe. Kiukweli Harmonize unajua sana, kwanza umeweka rekodi, ndio mwanamuziki wa kwanza umetoa albamu ukiwa Marekani kwa kina 50 Cent, DJ Storms, Ana Govide, na haijawahi kutokea. Ndio maana wale jamaa wa upande wa pili wananuna muda wote. Na leo naamini wewe ndio ulikuwa na leo ndio nimeamini kwamba wewe ulikuwa unawatungia nyimbo wale watu wa upande wa pili. Toka umeondoka kule wanatoa nyimbo hazieleweki kabisa, mbovu. Hata albamu yao itakuwa ni mbovu hatari. Harmonize yeye unajua sana hadi hapa nakula ngoma juu ya ngoma, unaimba staili zote za mziki, we ni noma, umeua brother. Albamu hii ni Alikiba ndio albamu ya kusikiliza, lakini albamu inayokuja inaitwa Kiazi, siwezi kasikiliza hata kidogo. Kwa hiyo ameshapata jina la albamu ya Mondi itakuwa inaitwa Kiazi. Na anasema kwamba albamu bora ya kusikiliza ni albamu ya Alikiba pamoja na albamu ya Harmonize, lakini albamu inayokuja itakuwa ni albamu ya kipuuzi kipuuzi, ni albamu ambayo inaenda kwa jina la Kiazi. Na anasema kwamba yeye ameamini leo kwamba Harmonize ndio alikuwa msanii pekee aliyokuwa anawatungia nyimbo watu wa WCB, na baada ya kutoka wanakuwa wanaimba majitu ya ovyo ovyo tu, hakuna msanii hapo. Unasema kwamba ule upande wa pili wamepaniki, eti albamu mbovu. Nikaja kujua kwamba ngoma nyingi ni English tupu, hawakuelewa anachokiimba. That's why wakasema album ni mbovu, kwa sababu Kiingereza hawawezi. Konde Boy, endelea kuwanyosha kaka, endelea kuwabamiza, endelea kuwaumiza mpaka wakubali show show. Unasema kwamba tumechoka kidogo huyu, tumcheke kidogo huyu jamaa mwenye makelele H Baba. Unasema kwamba jamaa nimempa saluti, album ni kali kinoma, mtaje usia mziki. I say jamaa anajua kuimba sana. Unasema kwamba na bando Harmonize number 1. Unasema kwamba yes, nimekubali sana kaka. Huyu mwamba anajua kuimba kaka. Chawa akasema mimi nani nipinge Konde Boy wa huyu ni chuma, hakuna wa kusimama mbele yake hata moja. Sema H Baba Aha, H Baba kaka yetu tunakupenda sana. Eti albamu inaitwa Kiazi. Wewe umejuaje? Kwamba rafiki hafiki popote, ndugu, albamu yake itabuma na nyimbo nyingi ni mbovu. Hajui promotion kijana wenu. Labda kama management yake itabadilika, ijue kupromoti kazi zake, hapo atafika mbali, lakini kwa hali hii hatafika kokote. Tazama, chukua mfano kina Sallam SK.
Wanajua jinsi ya kumanage msanii na kupromote kazi zake. Sasa hivi Diamond amewasikilizia tu, baadaye atakuja tu albamu yake ndio mtakuja kuinamisha vichwa. Wanasema kwamba mimi napenda kusema Konde Boy kaingia tu wa moto. Sema Harmonize yeye endelea kuwanyosha baba. Sasa kama unajua kuwakilisha vizuri sana jeshi, teach them, wafundishe jinsi ya kuimba. Nadhani walikuwa hawajui, ndio maana walikuwa na kuongea ongea. Unasema kwamba Chibaba, tunasubiri videos toke tuone ukikatika tu huko, maana hamna kingine. Unasema kwamba albamu kali sana High School, big up Harmonize Konde Boy. Na Mungu akuweke zaidi kwa ajili yetu sisi mashabiki zako. Unasema kwamba unajua, kuna wakati mtu anamponda Konde Boy kwa kuendekeza ushabiki, ila tunaangalia bana nyimbo za aina gani zinawahusu wa Tanzania. Kiukweli Konde hafai, mimi haikubali sana ngoma yake ya Usia. Aisee, jamaa anaimba sana, anaimba kawachana ukweli wana na washikaji wengine kwenye ngoma yake hiyo ya Usia. Wanasema kwamba hamna kitu, albamu mbovu, imba nyimbo simbe disi. Aache majungu jamaa yako. Kila siku yeye ni kwa disi watu. Ya nini yote hayo? Kwa nini usiimbe tu kuimba kama wewe na sio lazima wadisi watu? Unasema kwamba leo kuna watu walichafuta nyimbo za Leo kuna watu walichafuta nyimbo zao YouTube na mitandao mingine kisa hiyo albamu ya Harmonize ni kali, ndio maana wanashindwa kumsapoti. Harmonize yeye kimeumana, amkeni amkeni amkeni. Konde Boy, hiyo ni habari nyingine, na Mungu akuleta kwa makusudi uendelee kuwafundisha. Unasema kwamba da, lakini bro Chibaba yeye unajua kukira, unakira hadi sio poa chalangu. Unajua kukira hadi sio poa. Unasema kwamba kweli bro, mkali Konde Boy, Harmonize akamatiki. Unasema kwamba ha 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 Chibaba eti kiazi. Kwani wewe umeona wapi hilo jina la kiazi? Aisee, utalogwa kaka. Angalia usije ukalogwa kwa sababu unaanza kuchafua albamu ya watu hata wakati haijatoka, inakuwa sio vizuri, haipendezi. Unasema kwamba we kila kitu kwako ni rekodi, we kila kitu ni rekodi. Eti alikuwa msanii wa kwanza kupika ugali Marekani, amekuwa msanii wa kwanza kutoa album Marekani. Acha kuwa na rekodi za kipumbafu, tafuteni rekodi za maana, sio mambo ya kipuzi kama hayo. Eti baba huyo anaambiwa. Unasema kwamba basi eti baba tumekuelewa. Hatari kwa kweli, Konde Gang for everybody. Unasema kwamba number one. Unasema kwamba teach them brother, endelea kuwanyosha, hakuna kusimama na wewe Harmonize. Wewe umebarikiwa na unajua mziki. Mziki unajua na mziki unakutii. Wewe umebarikiwa kwenye swala la uimbaji na utunzi, na kipaji chako ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mmoja kuja kukuibia hata siku moja. Wewe sijui una maoni gani? Dropisha comment kwa sisi tunapita, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kushona taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.